Dada.
Jamani.
Nini wewe? Wewe mkaka vipi unanisimamisha simamisha ili nini? Kwa nini unanizoea wewe? Jitu lenyewe chafu. Hivyo ukiniangalia mimi kuguswa na mtu kama wewe. Ha! Wewe simu yangu umeipata wapi? Kumbe kaka mwizi eh? Eh. Ha!
Wa sister vipi hapo?
Si huyu hapa mwizi huyu. Nimemkuta akashika simu yangu, sijui kaitolea wapi.
Wewe unashinda kujitafutia wewe.
Sister ongea naye basi mwelekeze.
Oa sikia sister. Sikia sister.
Wewe. Mimi niongee naye nini? Niongee naye nini? Kwani wewe si mwizi? Si umeiba simu au? Yaani kazi ya kuokota makopo imekushinda. Sasa hivi umehamia kuiba simu. Si ndio?
Wasikia huyu si tunamfahamu huyu. Huyu chokolatu fulani hivi, afa anazingua kinyama huyu. Oa, wewe.
Ni bro.
Wewe mkaka, hii simu umeipatia wapi? Kumbe kaka mwizi eh?
Yeah. No, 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 no. Yeah. Mm. Hali ya mtemeze kula ya kulumangia, akila kona na misara miwakigu na njia.
Mama,
Abe mwanangu.
vipi kuna shida gani? Mbona nasikia kelele kelele?
Mkuu amefariki mwanangu.
Amefariki?
Ndio.
Ah! Kafariki muda gani mama?
Toka jana. Ah, tena kafia hospitali. Na wewe vipi, mbona chechemea hivyo?
Mama, wewe acha tu. Tukamwangalie kwanza dada anaendeleaje ndani.
Haya sawa tu.
Dada, pole sana kwa wote waliotokea.
Asante.
Pole kwa changamoto zilizokukuta mpaka mwanao kufariki. Dada, mimi niliamini yule mtoto atakuja kuwa msaada katika maisha yetu. Atafanya sisi tu tuna furaha. Lakini ndio yale tunakuja tena kwamba apangalo Mungu mwanadamu hawezi kupangua. Mungu ameona katika changamoto tunazopitia, hata mtoto angeendelea kuishi asingeweza kuwa salama. Kuna siku tunalala na njaa. Mungu kaona hilo sio sawa kwa upande wake. Huko. Lakini dada, mimi na imani Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu hawezi kutuacha hata kidogo. Japo kuna haya yanatokea, lakini Mungu anatuona. Sawa eh?
Kaka, haya yote yasingetokea endapo Master angekubali ile mimba. Lakini aliikataa, ndio maana yote yametokea. Hata hivyo, mwanangu ningemlea tu mwenyewe bila msaada wowote.
Usijali mdogo wangu, mimi ni kaka yako. Mimi nitahakikisha mnaishi vizuri. Hata kama nitateseka kiasi gani, nitapigika huko mtaani, lakini maisha yangu mimi ndio usalama wenu nyie. Kwa hiyo mdogo wangu, mimi naamini Mungu anatuona, na hata kama huyo mtoto amefariki, mimi naamini Mungu ni mwema, atapatikana mwingine. Unajua mdogo wangu, kuna binadamu wengine hawana hata huruma na maisha, hawana hata huruma na watu wengine ambao wanaishi katika haya maisha. Mimi kama kaka yako nitahakikisha nafanya kila njia nihakikishe mnakaa kwa amani hapa nyumbani. Naamini kila kitu ipo siku ataisha, na inaumiza mdogo wangu, lakini mimi ni mwanaume.
Inatakiwa tu nivumilie. Unaelewa?
Nakuelewa kaka.
Kwa hiyo usijali.
Alafu kaka, ili jicho umefanyaje?
Usishike mdogo wangu.
Pole.
Mdogo wangu. Yaani mwili wangu sasa hivi umeshakuwa kama ngoma. Kazi yangu ni kuteswa, kupigwa kila siku. Kwa hiyo usijali. Sawa?
Pole kaka.
Mimi niko salama, nashukuru sana. Sasa wacha mimi niende mtaani.
Kaka pumzika, bado unaumwa.
Usijali, mimi niko salama. Ngoja nikapambane.
Baki mpaka ujisikie vizuri kwanza, utaenda.
Usijali dada. Baadaye.
No, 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 no. Yeah, yeah. Mm. Hali ya mtemeze kula ya kulumangia, akila kona na misara miwakigu na njia. Langu jua mbala mwezi natafuta pa kujegesha, nimeandamwa na mazito. Umenipenda fukara, kazi yangu taka kutwa jalalani, kweli umenipenda msela, maana ulivyoela mia ndani. Zali, zali, zali lamenta. Oh, zali, zali, na kweli nitakupenda. Zali, zali, umenitoa majalalani. Oh, zali, zali, lamenta. Zali, oh, zali, oh, zali, oh, zali.
Remi, vipi?
Poa, sijui wewe.
Uko poa kabisa?
Niko poa lakini sio poa sana.
Nini shida tena?
Bahati mbaya pale nyumbani jana kulikuwa na msiba.
Msiba?
Ndiyo msiba.
Msiba wa nani?
Unamfahamu yule sister yangu yule ambao ushawahi kumsaidia?
Eh, ndio.
Kwa mtoto wake amefariki bahati mbaya.
Maskini. Sasa mbona Remi hukunipa taarifa mapema kwenye msiba sijahudhuria?
Unajua tena mai, shida ni ile ile simu. Sina simu ndio maana hata muda wa kupigia nilikuwa sina, na kwa sababu sina simu.
Basi saa hata hivyo nilikuwa yani ratiba tu zilinibana, nilikuwa nije kumuona mtoto. Sasa maskini ya Mungu ndio hivyo, bahati mbaya. Basi tuende nyumbani afu tutaenda nyumbani kwa.
Nyumbani?
Eh.
Basi sawa.
Ah, tuende.
Usiende mwanangu.
Mama niache. Siwezi kuvumilia, niache.
Amna mwanangu, nakuomba. Wewe Jeniviva. Jamani mwanangu, una matatizo gani wewe? Huyu mtoto vipi huyu? Sana enda wapi? Mtu wenyewe bado hajakaa sawa sawa yule. Ah. Jamani huyu mtoto mimi. He.
Kuna shida gani mama?
Usimepishana dadako hapo.
Anaenda wapi?
Anaenda kusababisha vurugu huko bwana, nenda mfuate sasa hivi.
Lakini mama, namrusije mtu hali yake iko safi aondoke?
Bwana nenda mfuate sasa hivi, sija akasababisha matatizo mengine kule. Ndio uende mfuate sasa.
Lakini mimi si nilishamkataza kwenda kwa yule mwanaume.
Ndio hivyo sasa, uende mfuate.
Nani?
We mshenzi, muuaji mkubwa wewe. Hivi unajua ndio umesababisha kifo cha mwanangu?
Oh. Pole sana. Mwanao amekufa. Amekufa lini? Na mbona kunipa taarifa nikuchangie?
Unasemaje wewe? Ina maana taarifa zinakufurahisha, si ndio?
Asa, nisifurahie mimi ni mtoto wangu? Ananihusu nini? Kufia kwako wewe nihuzunike mimi, una akili timamu kweli?
Unasema nini wewe? Hivi unajua uchungu wa mtoto wewe? Eh? Kwa nini unakuwa na roho hiyo? Kwa nini?
Wewe. Wewe unathubutu kunipiga mimi huu mwili wa kwako? Mimi ni nani wako? Na nilikwambiaje kuhusu hapa? Kuanzia leo na kuendelea, hii nyumba naomba uione kama kituo cha polisi. Umenielewa? Wewe, kakaako, mamako wote ni wajinga.
Ndugu zangu wajinga.
Sasa leo nataka nikuonyeshe kama mimi ni nani na ukome ukanyaga ndani kwangu.
Wewe. Wewe mimi nikwambiaje mwanangu? Nilikwambia mtu yote ambaye athubutu kumshika ndugu yangu ni halali yangu. Kwa mwanangu nakuwa leo, si ndio?
Sikiliza wewe kijana maskini, kuanzia wewe, mamako, dadako. Au unaona kwa vile siku ile ulinikaba pale kwa unaniweza. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Umesikia wewe?
Wewe mwache kakaangu. Mwache kakaangu. Mwache kakaangu. Mwache kakaangu huko.
Hali ya mtemeze kula ya kulumangia, akila kona na misara miwakigu na njia langu jua.